Waziri, kuna mikopo inatolewa halmashauri pale, ili mpate kijana huyo bodaboda, ili mpate kijana mjasiriamali mwanamke hapate huo mkopo ili msaidie kiuchumi, ni shida sana. Unaweza ukajaza fomu pale halmashauri kama kundi la vijana wapate mikopo, watazungushwa nenda rudi nenda rudi, matokeo yake mikopo hapewi. Na wakipewa vijana wameingia kwenye makundi ya ovyo kulingana serikali yetu hamtusaidii, kwa sababu tukifika kule mnatunyanyasa. Ukiweza kuangalia serikali yetu ina hela, goli moja tunanunua milioni 5. Je, kwa nini goli moja milioni 5, Mheshimiwa Waziri? Lakini vijana wanashindwa kutoa haki zao. Kwa tunaomba mtusaidie vijana, chonde chonde, milioni 5 kwa goli moja. Watanzania tuko milioni 67. Juzi Mheshimiwa Waziri, Azamu walipata milioni 45, sijui wengine wakapata sijui milioni ngapi, jumla zitoka kama milioni 70. Tunaangalia kwa macho huku Mtanzania, sisi vijana wenye hali ya chini tuna shida, tunaambulia kwenye vibanda umiza. Mimi ukiweza kuangalia hapa hivi nikitoka najihofia nitapata wapi marejesho, lakini goli moja milioni 5.
Mikopo yetu tunayoitoa ya serikali haina masharti, haina dhamana, haina security tutakayodaiwa kama unavyoenda benki.
Turidhike kwanza na hicho, na wale watakaopewa muwe mabalozi wazuri. Unajua, moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo vijana, tunajaribia sana sifa yetu pia. Yaani unakuta wale ambao wanapata fursa wanaitumia katika namna ambayo wanawafanya wengine wasiaminike. Mimi nataka niwaambie hata masharti mlioona ya mikopo, mwanzoni wakati mikopo inaanza hayakuwepo ya masharti. Sababu ya masharti ni kwamba watu walikuwa wakichukua hela wanapotea. Sababu walikuwa wanasema kila mmoja anaweza kwenda kuchukua mkopo. Kijana anaenda pale akichukua anahama mji. Ndio akaanza kusema jamani tu watano watano. Kwa hiyo masharti yanatengenezwa kwa sababu ya watu kukosa pia uaminifu katika shughuli zetu.